Kesi yenu ni ndogo sana, najua tutaishinda tena kwa ndani ya muda mdogo, muda mchache sana, ndugu yako atakuwa huru.
Nashukuru sana kwa kunisaidia. Unajua kaka Mark ni mtu mwenye mchango mkubwa sana katika familia yetu, hasa kwenye maisha yangu mimi, kwa sababu bila yeye mimi vitu vyangu haviwezi kwenda. Yaani ni mtu ambaye ana msaada mkubwa sana kwangu. Kwa kama utanisaidia nitashukuru sana.
Hilo litaisha. Naomba uipokee hii bahasha, uende nyumbani kajisomee. Samahani, ipokee. Kuwa na amani, nenda kajisomee.
Sikia Rosa, hii kesi ni mbaya sana, na nimeambiwa kakako atahukumiwa kunyongwa. Hata hivyo, mimi nina ushawishi mkubwa sana wa mahakama zote hapa mjini, na mimi sihitaji pesa kutoka kwako. Ninachohitaji ni penzi la siku 3, na ukiwa tayari utanitafuta.
Kaka Maki, ni kwa nini sasa uliokota iko kidude? Ona sasa dadako anaenda kudhalilika mimi. Tafanyaje mimi?
Da, umempiga mwingi sana leo babe.
Kama nimetoka jela na bado.
Bado nini tena?
Mpemba katuacha katika mazingira magumu sana. Ni wiki ya pili sasa tumemtafuta pasipo mafanikio yoyote, mimi na ndugu yangu.
Ni kweli hata mimi nimemtafuta sana kaka Mpemba, lakini sijabahatika hata kumpata na sijui hata kaenda wapi.
Kwani ni chanzo cha matatizo ni nini hasa?
Bana jamaa, inasemekana alikopa pesa kwa mtu na hakurudisha.
Subiri kwanza. Unajua nilikuwa sitaki kufanya hivi kabla ya ndoa yangu, ila ndo hivyo ishatokea. Kwa hiyo itabidi unioe.
Tatizo picha. Usijali, sina sababu ya kuacha kukuoa.
Kwa hiyo kinachosemekana, yule mwenye pesa zake ameamua kulipa kisasi kwa staili hiyo.
Hivi kaka, hata wewe unaamini kwamba Mpemba karogwa?
Hapana, lakini hiko ndo kinachosemekana.
Huenda ni ugonjwa tu. Tusifikirie sehemu moja jamani.
Unajua nini ndugu zangu?
Nasikia. Tucheze na hicho mpaka ikisimama hivi tuweke hela. Naweka shilingi ngapi?
Marembo. Kwa umeshinda.
Hapa sasa tulipofikia, kama ni maji yameshatufika shingoni. Cha msingi letu liwe hili moja. Tushikamane tupate kumtafuta Mpemba kokote alipokuwa. Tumpeleke hospitali. Madokta watuambie anaweza kutibika au hawezi kutibika. Iwe kwa amri ya Mungu, iwe kwa uchawi.
Na shida na hiyo hela.
Na ungekuwa na shida ambayo umecheza ya kamari.
Na shida nayo.
Siku nyingine usio unacheza michezo ya namna hii utapigwa.
Nakuelewa. Ila nilikuwa nina wazo. Kwa nini usifungue darasa ukaanza kuwafundisha watu ambao wanavuta sigara kama mimi waache kuvuta sigara?
Namaanisha nawafundisha, yani nawasaidia, alafu wanatoa chochote.
Ndio.
Wazo zuri. Unajua kwenye mafanikio ya kila mwanaume nyuma kuna mwanamke mzuri.
Wewe ni mwanamke wangu, nakupenda.
Tukaeni chini tufikirie nini cha kufanya tumsaidieni Mpemba jamani.
Tunampata wapi sasa?
Tuanze kumtafuta kokote alipokuwa. Hili jambo si kwa Mpemba tu, hata lingenifika mimi, hata wewe. Leo kwa Mpemba, kesho kwako.
Kiukweli mwanasheria nilimpata na aliniahidi kwamba atamsaidia kaka Maka. Na nilipokuwa natoka pale alinipatia barua. Nimefika nyumbani, nimefungua barua, nimeisoma. Ila cha kushangaza mwanasheria ameniomba mzigo.
Mwanasheria anaomba mzigo. Huyu atakuwa sio mwanasheria huyu. Huyu mwanasheria wa mchongo.
Yaani nimechanganyikiwa, sijui, yani sielewi. Ndio maana nikaona niwaite marafiki zangu tujue tunafanyaje.
Mwanasheria gani kwanza huyo? Yaani anakuomba mzigo wa kutumia barua. Sasa huo sio ushahidi, unaweza ukampeleka popote unapotaka.
Ndio hivyo.
Hata mimi sikushauri shoga yangu. Huyo sio mwanasheria Rose. Mwanasheria anataka mzigo. Nahisi huyo hata ukimkubalia sidhani kama atakusaidia. Wewe fanya tu mpango umtafute mwanasheria mwingine.
Lakini ameniahidi atamsaidia ndugu yangu.
Kama umeridhia mpe.
Hapana. Yaani mimi hilo nalikataa kabisa, yaani nakataa kabisa. Hapana. Kama vipi tafuta mwanasheria mwingine. Huyo yaani achana naye kabisa.